Bwana Yesu asifiwe sana. Kuushinda ubaya. Tuangalie waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Unasema hivi: mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiige ubaya bali uige wema. Kwa mtu aliyokoka, yule anakutendea mabaya utakiwa uige ubaya. Unauigaje ubaya? Nimekwambia mpumbavu wewe kabisa, huna adabu. Na wewe unasema yaani wewe ndo mara mbili na nusu. Yeye kakutupia uchafu na unamgeuzia. Utakuwa mwambie ashenali, ubarikiwe mtu wa Mungu. Lakini jua mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kwa kuwa umefurahia kujidhalilisha, lakini yuko Mungu wangu atanisafisha. Umemaliza. Sio wewe mpumbavu na nusu, na wewe na robo ya nyama ya ng'ombe. Tena umeokoka wewe? Una mpango kwenda mbinguni au una mpango kwenda mbinguni? Maana kuna mbinguni huko na kuna mbinguni huko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi, msiige ubaya bali uige wema. Mtu aliyokoka anatakiwa awe mtu mwenye uwezo wa tofauti, maana unayo neema. Yule anayekufanyia mabaya hana hiyo neema, kwa hiyo anatafuta umaarufu wa kuchafua wewe. Kwa hiyo kosa maarifa, ukiona mwenzako anakuchafua, anakuchafua ni kwamba unacho kitu kizuri. Kwa hiyo unatakiwa ukilinde. Ukiona unachafua, ambia Yesu, ninajua mimi ni msafi. Unachafua, unaambia Yesu, mimi najua ni msafi. Yesu, najua mimi I'm safe, I'm clean. Si ndio eh? Unajitetea kwa Yesu. Sehemu yako kujitetea ni kwa Yesu, sio kwa mwanadamu. Mwanadamu atakusaidia nini? Lakini Yesu analo, maana mimi nao tumefinyangwa na udongo huu na pumzi hii inayotoka mbinguni kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila inaendelea. Umefika hapo? Eh? Mtu atendaye mabaya hajamuona Yesu. Inaendelea. Yeye atendaye mema ni wa Mungu. Umeona eh? Yule atendaye mema ni wa Mungu. Unaumizwa lakini unasema sitaacha kumkiri Yesu ni Bwana. Unaambiwa sijui nini nini, Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yaani unavyozidi kumkiri ndio unavyozidi kuiachilia neema ya Kristo itawale. Yesu anashuka, anaanza kutetea, anaanza kupigana vita na wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio namna ya kuushinda ubaya. Mtu anakuumiza lakini unamwambia Yesu ajiinue, ninakupenda, uwe na amani. Ni laana upande wa pili. Unamruhusu Yesu apige kafimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Hiyo ni dhahiri. Hiyo anakusingizia sasa, wewe ni frimaso, wewe unaangua mapepo, unaekea watu mapepo. Hajamuona huyo Mungu unaomfuata wewe, unaomtafuta usiku na mchana. Wewe uwangi, wale wanawanga, maana hawajamuona Mungu. Sasa kama mtu anachukua damu, anachukua elizi, anachukua nguo ya ndani, anachukua vinywele vya ndani, anamjua wapi Mungu? Huyo si mchawi, muuaji. Ndio maana Biblia inasema usimwache mchawi nini? Abaki kuishi. Usimwache aishi, si ndio eh? Sasa wewe unatafuta maendeleo, yeye tilalilalila. Ha. Siku moja nikabatia nikaona mchawi kule Dar es Salaam kachukua na nikuluani lake karatasi, kachukua na mayai yake hapo, anapiga sebena yake. Paka cha. Nikasema kalakabao sio hapa. Umeanguka wewe, kampigia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakosea ramani, anawanga saa 12 na muangalia hivi. Kamaliza anaangalia huku na huku, kachukua yai pe. Nikasema sio hapa. Hiyo nakutwisha wewe na watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumwamini Yesu Bwana. Yaani mimi ninavyomwamini Yesu ni mbabe. Hata kama magu akija hapa ninamnyanyua na mamlaka ya Yesu hakika. Kwani mimi sinatumia mamlaka yangu?
Kama sijachokoza chokoza huko kwao, niko na mwanaume Yesu. Wakiingia kwenye 18 mimi nachinja tu, tunakula na vichwa ikiwezekana, lakini sio vya binadamu eh? Vya wanyama ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Warumi. Warumi wengine hawana vitabu, ukiwa una Biblia unatafuta daftari unaandika, lakini Biblia ni ya muhimu. Sio kitabu pale maneno Yesu anakupa ukasome ndo nakumbuka, mama, mama nipe ile Biblia yako eh? Haya sasa kasome maandiko, vitabu hamna eh? Kikosa Biblia uwe na daftari unaandika, hujui siku ya faida na siku ya hasara. 12 mstari wa 10 anasema hivi, wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msiwalaani. Hivi ile mtu anaokashifu kashifu unaweza ukambariki wewe? Anakufanyia unafiki, anakukwaza, anakuumiza, alafu Yesu anakuambia ubarikiwe. Huna maji ya kunywa, njoo chukue mpendwa. Hivi ni kazi rahisi? Tutafanyaje sasa tuushinde ubaya eh? Yaani yule mtu anaokupiga manati mfanye rafiki. Unapomfanya rafiki unamsaidia ili apone na yeye, lakini sio yule tunaomjua, si ndio? Hapa tunaongelea kuushinda ubaya, tunatafuta mbinu za kuushinda ubaya, lakini sio yule ambaye anapigana na kanisa. Huyo ni mtu, unajua vita ni vitu vingine. Kwenye vita kuna kutafuta uzuri, si ndio? Au kuushinda ubaya ni kupambana mpaka kombe liende upande mmoja, au mpaka ushindi upatikane upande mmoja. Sasa siongelee habari ya vita au wale wanaopigana kazi na kanisa. Naongelea namna ya kuushinda ubaya. Yule anaokuja na kudhi yake, eti Mungu gani? Wewe ushamuona, mwambie ubarikiwe mtu wa Mungu, karibu njoo unywe hata chai mpendwa. Mpendwa, leo umekula? Ah, sijala hata. Karibu, kuna kaunga hapa kapekia watoto. Kwa kufanya hivyo unamwimbia moyo wa ibada, unamwimbia moyo wa kujielewa. Sasa huyu mtu nalitukana na lidhiaki na Mungu wake bado linajipenda, bado linajibariki, kwa sababu kwanza unapata thawabu kwa Mungu, alafu kile ulichokitoa ni sadaka ya ukombozi yule mtu pasipo kujua, na kuna siku itanena mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sadaka sio mpaka utoe kanisani. Kuna sadaka zingine unasikia kumfanyia mtu na Yesu anajibu. Sasa mtu anakulaani kuliko ushindane naye, mbariki. Jirani, unaumwa eh? Au pole sana, nimekupatia uji, karibu unywe uji. Hiyo ni sadaka, lakini akipona anasema ero, ile kanisa anaosali wale wa mama na wale wa kaka ndio nataka na mimi niende, maana kunayo dawa eh?
Amen.
Sina mwimbaji alimba, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, Yesu ndiye basi. Kwa dawa kumgeuza mtu anaokudhihaki, anaokuumiza, wewe mpatie kitu kidogo, sio fedha tu, chakula, mpende, yaani mchukulie kama ni kichaa. Unajua ukishajua mtu ni kichaa, unaenda naye hivyo na kichaa chake. Ukiona ni kichaa, unaenda naye na kichaa chake, unapanda ukiona kuelewa, unashuka ukiona kuelewa, unazima hata na vitu vingine. Unasema kwanza unafunga mahusiano kwa sababu hanielewi, ataponyola nafungua vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anamalizia hapo, anakuambia wala msilaani, si ndio? Hata kama unaumizwa kiasi gani, wewe usilaani, kwa sababu umeshajua unapimwa imani. Imani ndio sehemu yake ya kupimwa. Mtu anakuchokoza kidogo, chip, mimi ni Masai, nina moli. Wewe mwanamke unatoa wapi moli? He? Wewe ulienda polini? Sasa wewe hiyo moli unaitoa? Hakunaga moli kwa mwanamke. Unaona mwanamke ana moli, hiyo ni pepo eti. Pepo baya. Hey, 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 hey. Sasa unaruka wewe umekuwa Masai eti na moli.
Wenye moli wanaume bwana wa Mang'ati, wale Wasukuma wanaopiga vipensi, wa Masai, wale wanamoli, maana wameenda wapi? Kule kuchunga ng'ombe, si ndio? Lakini ukuta mwanamke anakwambia ana moli, mwangalie mara mbili mbili, ni mwanamke kweli au ni mwanaume? Na kama ni mwanamke, ni mwanamke katika damu na nyama au ni lipepo limevaa mwili? Ukisikia mwanamke anakwambia ana moli, rudi nyuma, ambie Mungu, hii ni habari nyingine. Kuanzia sasa namtoa hii roho, namvua, msaidie kumvua, yamkini atapona, maana ni mbaya. Mwanaume mwenye moli mpaka mtoto wa kiume akishaenda kule, akitoka, mama anamtengea nyumba, anasema amekuwa mtu mzima, si ndio? Mama anasema sasa nina mwanaume, anaambia hero, nyumba yako nishakutengenezea ile pale, utakuwa nakaa. Sasa huyo mwanamke mwenye moli anajengewa nyumba wapi? Ameenda polini, ameibua zile nyimbo za Kimasai na za Kisukuma na za Kimeru. Jamani, tufike mahali tuwasaidie wengine, tusiwalani, bali tuwasaidie wajielewe. Hata kama wana masikio magumu, mpelekee hiyo neema mpaka iingie.
Amen.
Mlazimishe kula cha rohoni mpaka kiingie. Ukishinda unatikisa hilo bichwa. Ukiona alisikia unagusagusa hapa, kwa jina la Yesu, wewe sikio, wewe kichwa lazima usikie. Utashangaa siku ya siku imeeleweka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni namna ya kuushinda ubaya. Atendaye ubaya hajamuona Mungu, bali ulimuona Mungu tenda mema. Na anasema wabarikini wanaowaudhi. Ndio kipimo chako cha kukua imani. Kama hivi tunavyopitia tunakuwa imani. Mimi ninavyokuwa na nyinyi mnakuwa.
Amen.
Mimi ninavyotoka na nyinyi mnatoka.
Amen.
Si ndio? Ndio sehemu yetu ya kukua. Sisi wakija kivita, sisi ni wakina Bruce Lee, wakina Hong Bank, wakina Mike Tyson, wakija kivita vya kiroho. Lakini uje kwenye kimwili kama hivi tu kudhaikiwa na Mungu wetu, tunabidi tuwasaidie wajue kanisa lina mamlaka ya kuwakomboa watu kama hao walioshikiliwa na nguvu za giza, waliotekwa kwa namna mbalimbali, waliotolewa kafara, walioingizwa kwenye mavitu ambayo hayaeleweki leo kuyasema. Yesu anatutoa kule, maana anasema hii ni saa ya Bwana, ni mwaka wa Bwana. Kutangaza nini? Ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa wana amani nyingi waipendao sheria ya nini? Ya Bwana. Ukimpenda Yesu lazima ukubaliane na matokeo. Mimi mwenyewe natukana, lakini naambia Yesu, mimi nafurahi. Naye nilombeba, na nilombeba ni Yesu. Wapige mishale yote, mimi nakaa katikati. Na kuanzia leo kwanza nawafunika na kitu. Kuna imani moja iko na ni mamlaka nzuri. Unajua Yesu wakati anasulubiwa, kabla hajaanza kusulubiwa, ndio anamtafuta wamkamate. Wakamuona akiwa na wanafunzi wake, akawauliza, mnamtafuta nani? Lakini Yesu anajua kabisa anatafuta yeye, lakini alitaka awapime wana akili hao majito ni majinga bado. Na alivyokuwa majinga akakiri, tunamtafuta Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu akasema, here I am, mimi hapa chini, na mamisime yao hapo, na mapanga yao hapo, na bakora zao hapo, na mijedi yao hapo chini. Wakanyanyuka tena. Yesu akauliza mara ya pili, mnamtafuta nani? Yesu Kristo mimi hapa chini. Yesu akasema okay, kumbe sijaivua mamlaka ya enzi ya kwa baba yangu. Akaivua ile enzi ya mamlaka. Ndio wale jamaa akapata mpenyo. Pumbavu wewe, umetusumbua. Makofi, ngumi, vichwa na kadhalika. Baada ya Yesu kuvua ile mamlaka, maana ilibidi Yesu asulubiwe, ilibidi Yesu auawe ili tukombolewe.
Amen.
Sasa ile mamlaka ya Yesu aliyoivaa kabla hajaivua, na sisi tunaivaa leo.
Amen.
Tutapita ambapo hapapitiki, hawatakuona. Wakijaribu wanagusa, yani wanamgusa Yesu, wanakutana na Yesu live bila chenga. Ile mamlaka Yesu aliyoivua akakamatwa. Sasa sisi hatujui tukamatwe. Sisi tunavua wasitukamate. Tunaivaa tusikamatwe. Si ndio?
Amen.
Ndio hiyo nawavalisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mshirika wa kanisa ya Kisima cha Uzima na Uponyaji, namvika hiyo nguvu ya mamlaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani utapita mahali mpaka watu wakushangae. Wanasema huyu mtu amepitaje hapa? Huu ujasiri ameupata. Ndio maana mimi na ujasiri. Hata ukiniambia tu wamekushikia bunduki, mimi nakuja zangu siogopi. Najua nimefunikwa na nguvu fulani ya Kristo Yesu.
Amen.
Kama Yesu alimtafuta wa kumuona mpaka akabidi yeye mwenyewe aambie ndio mimi hapa, akajivua. Na mimi mpaka nijivue, nitake wanikamate. Lakini kama sijataka hawanikamate wala nyinyi hawatawakamata kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Somo kuushinda ubaya, si ndio? Tumeona namna ya kuushinda ubaya ni pamoja na kujishusha, ni pamoja kuongea lugha nzuri, kumuonesha yule anaokuumiza hujaumia, kumuonesha anakutakia mabaya hujasikia. Lakini sio ukiguswa kidogo